Pengine matibabu pekee asingeweza kutosha kama sio dua zao, upendo nini. Nilikuwa napokea simu nyingi za kuombewa, message nyingi. Kuna watu wamenitumia message nyingi sana DM, sijaziona, siwezi kusoma zote, watu ni wengi. Kwa hiyo nashukuru kwa upendo wao na dua zao. Niko vizuri, naendelea vizuri na kuonesha niko vizuri, najiandaa na show pia, naenda Moshi. Vyakula, kuna vyakula tu vya kuzingatia vya mafuta kidogo niachane navyo. Sukari sukari nyingi, chumvi chumvi nyingi nisidili navyo kwa kipindi hichi pia. Hata kama nakula vyombo nisile, na uzuri mimi silagi vyombo, kwa hiyo niko vizuri. Ulikuwa unasema ni umeme wa moyo. Mimi sio mtaalamu, ila nilielekezwa nikaambiwa ni umeme wa moyo. Nilizaliwa hivyo mimi tangu nazaliwa. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao nimeishi nao takriban miaka 29. Yeah, sometimes moyo kwenda mbio, maumivu kidogo usiku ukitaka kulala, uchovu ukitoka kwenye kazi. Kwa hiyo ilikuwa inatokea vitu vingi sana. Lakini alhamdulillah naendelea vizuri. Watu wameniombea, madaktari wamenitibia. Mwenyezi Mungu kaniongezea siku za kuishi. Kwa hiyo na kila sababu ya kushukuru. Kama alivyolizungumza, alikuwa anazungumza na wewe nakumbuka, yani ni jambo la baraka, ni jambo ambalo ndani lake lina upendo mkubwa sana. Nilikuwa naelezea wakina Kennedy kule kwamba kuna baadhi ya vitu yani pesa unaweza isitoshe kununua. Kwa upendo na namna ambavyo tumeishi, pengine hata ningelipa pesa kwa sababu nilikuwa tayari kulipa, lakini pengine pesa ambayo ningempa ingetosha labda kufanya service gari zake tu. Unaelewa bwana, yule tajiri ana pesa nyingi. Kwa hiyo hakuona sababu ya mimi kutoa hayo mapesa yote kwa namna ambayo tumeishi na tumeshirikiana na bado tunaendelea kushirikiana kwa namna moja au nyingine. Mpaka sasa hivi nakuja huku tulikuwa tunaongea kwenye simu. Kwa hiyo sijui niseme na muahidi nini, ni mtu ambaye nazungumza naye kila siku. Kwa hiyo yeye anafahamu vitu vingi tunavyozungumza, tunavyosapotiana na share vitu vyangu, ananishtua kuna hichi na hichi. Kwa hiyo bado tunashauriana na tunawasiliana kwa njia kubwa sana. Na pengine nikikuonyesha dimu yangu hapa anaweza kaenda ndio ipo juu, tunatumiana vitu vingi sana. Vichekesho ni tuna chat sana sana sana. And, yani kudhihirisha hilo kipindi nakuja huku nilikuwa naongea naye, naambia naenda Clouds pale na interview, nikitoka nitakuwa na hivi, nilikuwa namuelekeza tu ratiba zangu. Kwa hiyo tunaongea vizuri. Kwa hiyo ananifahamu mimi mdogo wake, sina noma, sina shida, sina matatizo na ategemei negativity yoyote kutoka kwangu.